Kwa hiyo vitu kama hivi ni vidogo vidogo, lakini
Vinakuwa vinaleta.
Vinawajenga watu kwa hali ya baadaye.
Na nikikurudisha nyuma kidogo, kuna muda ulizungumzia kuhusiana na Operation Tokomeza, labda unaikumbukaje ilivyokuwa?
Operation Tokomeza lengo lilikuwa zuri, lakini katikati hapo kuliingia mchezo mbaya. Lengo lilikuwa ni kutokomeza majangili, lakini ikageuzwa ikawa tokomeza wafugaji sijui nani. Watu wengi walizulumiwa, hasa wafugaji, waliteswa, waliibiwa mali zao kwa sababu tu katikati hapo watu waliingilia kati wakatwist the whole process. Nachoweza kukumbuka tu ni kwamba wakati ule waziri alikuwa ni Kagasheki, lakini Kagasheki hakushirikishwa kabisa zoezi lote lile, pamoja na kwamba alikuwa waziri.
Pamoja na kwamba alikuwa ni waziri.
Na mpaka leo nasema katibu mkuu wake ndio aliyemwingiza chaka. Lakini katibu mkuu wake badala ya kuwajibishwa mpaka leo anaenjoy huko duniani.
Kuwajibika.
Tumekwenda kanda ya Ziwa, kuna pori linaitwa Kigosi Moyowosi. Kule watu ndio walipoteza mali zao, walipoteza mama ng'ombe yao, walipoteza mahela. Nitakupa mfano. Kiwa pale Bukombe tulifanya kikao na wafugaji ambao walikuwa wamepiga kelele sana, wamedhulumiwa mali zao, wamefanywa nini. Kwenye kile kikao saa 9 usiku ndio wakakubali kusema ukweli kwamba, na wengi wale ni Wasukuma, watu wa kanda ya Ziwa, wanasema jamani, tumwambieni Lembeli ni mtoto wa huku, hawezi kutudhulumu kama ambavyo tumedhulumiwa hapa. Yule aliyeanza akaniambia, mzee Lembeli, mimi mwenyewe sio kwamba nina ng'ombe 20 huko, nina ng'ombe 600.
Kwa hiyo
Ng'ombe 600. Nikashangaa wanafanya nini huko? Anasema hata yule ana ng'ombe zaidi ya 2000.
aise,
Wakafunguka sasa, wakaanza kusema ng'ombe 2000, wanafanya nini huko? Asema na kwa nini mnalalamika sasa? Anasema tumeliwa hela zetu tunalipa. Yaani ana ng'ombe 2000, kila baada ya miezi mitatu analipa milioni 6.
Kila baada ya miezi 3.
Halafu anapewa coordinates. Lile poli ni kubwa, ni kubwa kuliko mkoa wa Shinyanga. Unaona? Changanya Shinyanga sijui na wapi. Kwa hiyo na huko hakuna mtu. Kwa hiyo ng'ombe by then walikuwa zaidi ya 100,000 ndani ya lile poli. Lakini wanalipa. Sasa wewe unalipaje? Anasema kwa M-Pesa. Mwamala wa mwisho ulifanya lini? Huu hapa, wiki iliyopita. Tumeandika. Wanalipwa watumishi wa serikali. Na kuna mmoja analipa kwa katibu mkuu akaunti ya NMB.
Ni kama walikuwa wanawadhulumu.
Ndivyo walivyofanya. Wengine wameuawa. Mtu ng'ombe wake wamekamatwa, wamepigwa mnada, amezuiwa kwenda kwenye mnada. Mwingine milioni 10 amelipa risiti ile, sijui amecheza nayo vipi, huku inaonyesha milioni 10 lakini chini huku 100,000.
Kwa milioni 9 yote na 900,000
Wamechukua vielelezo vyote, tumetebo bungeni.
Hakuna katika wale wote waliohusika na miamala ile, hakuna aliyeachishwa kazi, hakuna aliyefukuzwa, na wengine wamepewa vyeo.
Na wanaendelea. Ni changamoto kwa kweli.
Kwa hiyo lakini nafikiri rais naye kwa sababu ile ripoti kwa kweli ilikuwa inaumiza. Uamuzi ukatokea, kina Nchimbi wakavuliwa waziri Nchimbi, Vuai Nahodha, na Matayo David. Kagasheki alijiuzuru kabla, yani kabla nani ile nani alijiuzuru. Sasa mimi nahisi Kagasheki labda aliongea na rais, kwa sababu wakati ule JK alikuwa Marekani anatibiwa. Lakini Operation Tokomeza iliacha, na kuna watu wamekufa. Kuna mzee mmoja alikuwa mbunge wa Meatu, alikuwa anaitwa Mliambate. Alikamatwa, akateswa, akaugua mpaka kufa. Kuna watu tulienda huko Katavi, diwani, sijui alifanywa nini, tumemkuta hospitali mwezi mzima amelala hivi, matako huku yameoza, sijui alipigwa, sijui alifanywa nini. Namuuliza mheshimiwa, imekuwaje? Anasema na mimi nilikuja kujikuta tu niko hospitali.
Hajui hata nini
Hajui kilichotokea. Kwa hiyo ile operation kwa kweli watu wengi walipoteza mali zao. Mtu mmoja wa huku Msukuma wa Meatu huku alikamatwa. Vitendo vya aibu, alikamatwa amebeba swala anatoka hifadhini. Unajua Wasukuma eh? Akaulizwa, wewe hiyo kitu gani? Akasema kamboga tu hapa. Wakamchukua wakamwambia kamboga, wakampeleka kituo ambako walikuwa wanapelekwa hao watu, naitwa Handajega, ndani ya hifadhi ya Serengeti.
ndio kulikuwa kuna hicho kituo
Walipigwa, wanateswa. Yule bwana na swala wake yuko pale, alining'inizwa miguu juu, wametengeneza kitu kama goli, amening'inizwa miguu juu, kichwa chini. Baada ya masaa wamemteremsha pale, ameshakuwa chengu. Nafikiri something went in the brain, akachanganyikiwa.
ili
Kwa hiyo wakati tunamwambia sisi, tunamhoji sisi, alikuwa anasema mambo ambayo siwezi kuyarudia leo, lakini kwenye ripoti yamo. Kwa hiyo dada yangu, basi tu
na watu waliofanya vile wakaendelea kuwepo.
hapo.
Dunia haiko fair. Wakati tunaenda kumalizia malizia, labda ulikuwa CCM ukaama ukaenda Chadema ukarudi CCM, labda tofauti ya hivi vyama viwili uliona nini?
Mimi nimesema mpaka sasa niko CCM, nilirudi. Kwa nini? Mama yangu hiyo moja hakukubali kabisa
Uamuzi wako wao.
mimi niondoke CCM. Ni mzee ana miaka 90 plus, lakini mimi mwenyewe CCM sio, CCM ni chama kizuri, kuna vitu tu vinatatanisha. Na leo nataka niseme, ukisoma katiba ya CCM inasema Chama cha Mapinduzi ni chama cha wakulima na wafanya kazi. Leo
Ndio jembe na nyundo.
ni chama cha wakulima na wafanyakazi kweli? Niishie hapo tu kwa sababu nikiendelea naweza nikakosea na watu wakanielewa vibaya. Leo hii ni chama cha wakulima na wafanyakazi kweli? Hakiko kule. Kwa hiyo kama sio chama cha wakulima na wafanyakazi, huko ndani ya CCM wale walioko ni kweli wapo kwa niaba ya wakulima na wafanyakazi?
Wanajijua, nafsi zao zinasema.
Kama wapo, kwa nini wanaruhusu kikokotoo? Kama wapo, kwa nini wanaruhusu wakulima waendelee kukopwa? Hawalipwi. Wakulima wa tumbaku mwaka huu wamelipwa, wengine mpaka leo hawajalipwa. Na kule ndani kuna wabunge wanatoka kwenye maeneo yanayozalisha tumbaku.
Lakini hawasemei.
Sasa wakati mwingine inasikitisha.
Umezungumzia wakulima, umezungumzia kikokotoo. Kikokotoo kinatuhusu, maanake na sisi ndo tunakuelekea huko huko. Tunaenda, tumeona wameweka ni 40% sasa. Mtu anapewa ile kwa wakati mmoja. Unadhani hii itamsaidia
Hizo hela anazokatwa mfanyakazi ni zake. Hakuna mtu mwingine tena anaweza kumsimamia kumwambia jinsi ya kuzitumia. Na shida inakuja, wewe umestaafu, Umeacha shilingi zako milioni 30, baada ya miezi 6 unakufa. Nani anachukua hizo milioni 30?
familia? Familia.
Hawali. Kwani kuna watu pension wanalisi? Hawapewi. Ndio zimeenda hivyo. Sasa si unawaibia hao watu?
Na unashauri nini sasa?
Na rate ya wastaafu kufa sasa hivi iko hivi. Wanakufa kihoro.
Ni kwa sababu ya stress ama ni?
Ni stress. Kwa sababu akistaafu kama alikuwa hajajenga nyumba, kitu cha kwanza anakimbia kwenye kujenga nyumba.